Everyone. Hope you had a great night. Na my people, mimi nawaomba tu just continue subscribing for me, continue sharing, continue liking, and God will bless you much.
Continue
So my people, nimekuja tu hapa ku make a certain address, yani I want to address something just very quick before I
mimi niende nitafute kibarua. By the way, jana nilienda but sikufanikiwa, lakini wanasemanga ukienda ukikosa tena unaenda unarudi tena, maybe siku yako haikuwa ya jana, bali siku yako ni ya leo. So my people, nikasema wacha nifanye hii update haraka haraka ndio nitoke. My people, niende wapi? Niende kutafuta job. So as you can see guys, mimi huwa nafanya tu kazi za kawaida. Mimi huwa nafanya
vibarua vibarua, huwa naoshea nguo, huwa napiga pasi, huwa naosha nyumba, vitu kama hizo, something to do with cleaning. So hiyo ndo something about yenye mimi nimesurvive nayo since then. Na for what I can say, nilisikia mahali mtu akisema ati I'm bitter with life. That's the reason why I'm speaking. My people, I just want to confirm to you that I have never been bitter and I am not bitter at the moment, kwa sababu if I was to be bitter, maybe hata singekuwa hapa saa hizi. Unaona, ningekuwa ninafuatana fuatana na wale wenye walinimake nikuwe hivi venye niko, kwa sababu maybe they are living a better life. So according to me, kitu yenye imefanya niko hapa siku ya leo, mi what I can say ni ile nilipenda masomo sana, na ile kupenda masomo sana ndio ilinifanya nikafanya nini, nika fall into temptations. Guys, mimi at the age of I was going to form 4 nilikosa school fees, ikabidi nifanye pesa ya kuregister mtihani. Hapo ndo penye mtoto wangu wa kwanza alikujia. Again, nikakaa kidogo tena nikatamani masomo tena, nikadanganywa, nikaenda nitapelekwa shule, but alinipeleka lakini ni these short term schools, so short term masomo hizi za short term. So mimi in my heart nilikuwa napendanga sana kukuwa an accountant by the way, but due to mambo inakuanga inabadilika na inaenda hivyo, so nikajipata I have two kids. Mimi sikukuwa na ile nguvu ya kutoa mimba ama kufanya nini, nilipata watoto wangu na ndiposa niko na watoto wangu hadi siku ya leo, and they are, yani hao ndio my happiness for sure. Hao ndo wananifanya ninakuwa na strength, hao ndo wananifanya ninaamka asubuhi, hao ndo wananifanya ninatoka, ninaenda, ninatafuta, ninarudi. Guys, hakuna kitu tamu kama hiyo. Hmm? Hakuna kitu tamu kama hiyo. Happiness, see, it's not all about money. Si pesa peke yake, but happiness inaweza kuja in very many ways. So my people, what I can say, I'm not bitter with anything. Mimi what I just said, hata ukiangalia disclaimer nikianza kuongea video zangu, mimi huwa nasema tu I'm speaking what is inside my heart, what I think is true. And venye hiyo kitu yenye mimi huwa na think is true ndo mimi huwa ninaongea. So my people, this whole thing wanasema it's bitter. Mimi I'm not bitter at all. And I love my family so much. That's why I'm working hard to make it happen. And my people, furthermore, nimesikia wanakashifu these stairs of mine. And what I can say is this. Mimi ninaishi hapa kwa stairs kwa sababu this is what I can afford. I can only afford to live hapa chini ya stairs kwa sababu mimi I'm not that such a person nitoke hapa niende ni shoot mavideo. Naonanga watu wengi wa YouTube wanaenda wana shoot ma videos mahali pazuri pazuri, I don't know, mahali pa smart, but mimi I cannot afford that kwa sababu this is mtu hujikuna mahali penye amefanya nini, amepata.
Yaani mtu hujikuna mahali penye anafika. So this place is where I can afford as per now, but ya Mungu pia ni mengi. Na my people, in life, mimi kitu yenye nilisimama nayo, kitu yenye inaitwa hata iko kwa Biblia, my body is the temple of the Lord. Na this temple of the Lord si kitu yenye ambayo utakuwa unaitumia tumia kila wakati. Unlike unapata, mimi by the way nimepata so many offers, na unapata offers ya kwamba mtu anasema nitakupelekea watoto wako shule, nitakusomeshea watoto, sijui kuja tukae na mind you, ukimwambia benefits zako ni gani, so benefits zake ni kufanya tu kulala tu na mimi peke yake. Unaona, that is the only benefit. Yeye anataka take advantage of me ndiye anifanyie kitu. My people, mimi nimefanya kwa hizi manyumba by the way, na by the way mtu akiwa Nairobi, ukiwa within Nairobi, you can call me by the way, namba iko hapo kwa bio, unanipigia, unaniambia kuja unifanyie kazi. By the way, kazi naye nafanya, but si kazi ya kuishi, kazi ya kwenda na kurudi, na kazi ya kwenda na kurudi kwa sababu ya watoto. So kazi naye ukisikia ama ukiwa uko na kazi unaniita. My people, nitafika hapo right on time if you are within Nairobi, not outside Nairobi. So my people, as I was saying, mimi nimepata so many offers. Offers ya kwamba, si unajua tu out here kuna wanaume tu wa kutumia tu watu. Eh? But sasa mimi nimepata tu offers, huyu ananiambia kuja tufanye hivi, tufanye hivi watoto, mimi naambia we, hiyo mchezo wachana nayo kwanza. Na unapata pia ukitembea sometimes mtu anataka anakuambia oh, nakuonaga tu sijui nini. Mi namwambia we, wacha itoshee hapo kwanza. Mimi ningekuwa msichana loose by the way, sahii hata sijui ningekuwa wapi, kwa sababu nimepata so many offers from men, but me I just turn them down. Kwa sababu gani? Nina respect mwili wangu, I respect my conscience, I respect my spirit. Yani I just respect everything about me. Na guys, what I can tell you, mimi si yule ambaye ati ninakaa maybe nikiletewa, unaona? Mimi ni mtu ambaye ninatoka nikifanya kazi yangu, naye Mungu akabariki. Si unaona hata mikono zangu my people, hizi mikono hata si unaona mpaka hata makucha zingine zinatoka peke yake. Hizi mikono ni mikono ambazo zinafanya kazi, na mimi hata by the way, wacha nikwambie, in my life sijawahi weka hata makucha. Sijui hata mtu anawekanga makucha aje by the way. Eh? Just look at them. Mimi hata sijui makucha zinawekwa aje. So my people, mimi hata wacha nikwambie, hata maybe zile mafuta mzuri mzuri mimi I just don't know, hata sizijui. Ukinipeleka hata supermarket siwezi jua ni gani ndio gani. Mimi huwa kitu yenye ninafanya, mimi najipaka kama yenye nimepatikana kama nimeenda. So my people, I'm just a simple girl na I respect myself. I respect everything about me. I respect my kids and mimi I'm focusing on my destiny. By the way, wacha nikwambie kama ninajua na mnakuanga na very, kuna tu ile kitu inakuanga ndani yangu that my life will never remain the same again. My life will never be the same again. Kuna time itafika and a time is coming by the way, na itafika na my life will change. Wale ambao wananitusi wananiambia oh, I'm living under the stairs. By the way, kuna wengine waliniambia mpaka niwapeleke house tour. Nikamwambia hapo ndio mwisho, hakuna house tour. So wale ambao wanasema I'm living under the stairs, I don't know, mimi niko desperate. So wacha niwaambie my people, hiyo kuishi chini ya stairs, hiyo ni mwanzo, but God is coming through. Na mimi najua the God that I'm serving. Tutatoka hapa, I will go to the next level, na tutakuwa tu na nyinyi. Then I'll go to another level, na tutakuwa tu na nyinyi my people, mpaka penye Mungu mwenyewe atanifikishia, mkiona tu, and that is an assurance. So stop blackmailing me, stop condemning me.
Unajua mtu akikaa hivyo anakuambia you are living under the stairs, it's like ana kumock. Unaona, someone is mocking you because you are living under the stairs. Wewe ni maskini, wewe hujiwezi. My people, mimi naweza sema mimi nafanya hii stairs yenye ninaishi hii ni mimi mwenyewe ninalipa na mikono yangu mimi. Sitegemei mwanaume yoyote hakuja anilipie hii under the stairs. Sitegemei mwanaume yoyote akuja anilipie watoto shule. Sitegemei mwanaume yoyote aniletee chakula. I'm just an independent woman, the way you see me, struggling with life, but having hope that today is not tomorrow again. Things are never going to be the same tomorrow. Kama leo tumekosa, kesho hatuwezi kosa tena. So my
People, mimi kitu yenye ninaweza sema, despite all the things that are happening, but wacha nikwambie, mimi afadhali mimi kuliko yule ambaye maybe ako kwa street, kwa sababu heri mimi I have a shelter. Eh? Na remember pia hizi vitu tables can turn around. Ukishinda umesema, "Oh, she's living under the stairs, no, I don't know what." Tables can turn around and no one knows about tomorrow. So isiwe tu unachukua weakness ya mtu unakuja unaweka kwa mtandao, eh? Na mind you, mimi hata hakuna mtu nimetusi kwa hii mtandao since tuanze, since niingie, sijatukana mtu yeyote. Mimi am not an abusive person. Mimi niko sober in mind. What I just do, I say what I think is right. Hakuna matusi, mimi nimetusi mtu? So mtu asikue tu yani anatafuta sasa venye atakuchokora. By the way, under the stairs sinaishi na si ninaamka asubuhi na si niko smart, ama mnaniona ni kuna kitu nimelack? Hata pengine nimelala vizuri zaidi kuliko watu wengine hapa.
The stairs, si ndio? Na wale ambao wana criticize ya kwamba ninaishi chini ya stairs, they are living in bigger houses, in bungalows. Sijui kama ni bungalow, lakini I think it's a big house. Unaona, it's a one bedroom, unaona? So those people hata sidhani kama wanahitaji mchango wenu. Na kwanza, kitu ya kwanza, this 2026 tulikuwa tunapinga michango. Unajua mimi nimefika mahali nikapata nikasikia tena tunataka kuchangia mchango ya kwamba kuna mtu afunguliwe biashara. So my people, what I can say, hiyo biashara mtu anafunguliwa, na mimi niko hapa, niko na akili zangu. Mimi kwanza ninaishi maisha mbovu zaidi kuliko wale wanaishi maisha mzuri. Yetu wao wanataka michango, na mimi niko hapa ninaishi maisha kama haya. So kama ni kuchangia, kwa mfano mtu amekuja kwa ground anataka kuchangia, wewe unaweza changia nani? Utachangia yule ambaye anaishi maisha mazuri ama utachangia yule anaishi maisha ya chini? Mimi I just wanted to speak my mind, what is in my mind, and for sure, by the way, you people are talking too much. Hiyo naye naweza sema tu bado. Team Malaika, you are talking too much. Yaani imefika point mpaka sasa ni kujirudia, ni kujirudia, tunajirudia tu. Ile yenye tulisema last month bado tu ndo the same same. Eh? Hakuna kitu imebadilika. Ni ile ile tu bado yenye tunajirudia the same same. So mimi kitu yenye naweza sema, by the way, let us be honest and let us be straightforward in everything, kwa sababu this life you don't know about tomorrow. And my people, let me tell you one thing. Ule ambaye unamcriticize sahi ndio the same same person maybe atastand na wewe. Mimi siwezi sema, mimi by the way sijakutana na nyinyi wote. Mimi sijakutana na mtu yeyote by the way. Mi na speak to what I can see. Unajua, living under the stairs, you cannot underestimate a person because of the living. Kuna yule ambaye ako kwa street na ako na akili zaidi, unaona? Mimi kuishi chini ya stairs haimaanishi mimi si niko na akili, sina akili. Niko na akili zangu zote na ninaweza fikiria na ninaweza ona what is going on. Mimi sijasema ati kuishi chini ya stairs akili inakaa kama hiyo chini ya stairs. Hapana, kuishi chini ya stairs Mimi bado niko na akili zangu zote timamu. I can see and I can, like, naweza nikaonya. Unaona? And this is my channel. Naweza nikafanya anything that I want.
Ule Ndema niko chini ya stairs, wacha naye Mungu amshughulikie, kwa sababu yeye aliona ni kama chini ya stairs inafurahisha sana.
Ambaye
Hakuna mtu anaweza penda kukaa chini ya stairs, by the way. It's life ndio inafikishanga mtu Kwani unadhani mimi siwezi tamani kuishi kwa hizo nyumba kubwa kubwa?
kama hapo.
Ninatamani sana,
Lakini
on a proper channel. Unaona, si kuenda kulala na huyu, kulala na huyu ndio nifike.
Hapana.
On a proper channel
I know
that God will make a way.
My people, mimi, as for me, by the way, mimi, I'm not here to please anyone. I'm not
Not here to please any man, kwa sababu the way you see me like this,
hivi ndio niko, by the way. Kwanza sina hata pesa ya kufanya BBL. Wacha kufanya BBL. Hata my people ndo sijawahi toboa.
masikio pekee
Hata masikio pekee toboa.
yake
In my hair, natural, by the way. My hair is team natural.
Ni nywele yangu.
Si ati say mimi the way I am. Si, yani
I'm just simple the way I am. I don't know, sijui
kuna yani unasikia ule boy sijui shamba ule wa describe
myself as that.
Eh? Mimi I just I'm yani I'm just a simple
I can just Eh? No,
vitu vya ati nime add add sijui nimepaka paka kwa uso wangu
sijui vitu gani si ati mimi nimetoka mahali tu
toboa kila mahali maurembo. I'm just Mungu aniongeze.
aniinue
Si mtanisahau my people
people. My age is not that big.
Kwa sababu
Things happened. Yes, niko na mtoto mwenye anaelekea 10 years.
Things happened, so I nilizaa nikiwa mdogo. I'm not that old, but what I know is that God will help me one day. Wanasemanga umasikini si kilema. So my dear, umenibadilisha my prayer request, na the way you said it, the way you wanted it to reach out. Na right now my prayer request has changed. Saa hii kitu yenye ninaomba ni Mungu abadilishe maisha yangu sasa. By the way, it's time for God to change my life once again. And my people, mimi kitu natamani tu ni Mungu ashuke na Mungu aniondoe hapa chini ya hii stairs. Kwa sababu imagine it's like Miriam was mocking me. Yeah, anasema that girl who lives under the stairs. Na by the way, mimi sijatusi mtu. Hakuna, by the way, I cannot abuse anyone, by the way. Yeah, mimi I'm just a simple girl who doesn't abuse. Now what I can say, just living under these stairs does not make, haifanyi mimi nikae kama mwendawazimu. Mimi I'm not a mad woman. I am just a woman who wants to speak her mind out. Mimi si, you cannot underestimate me or suppress me with what I want to say. I say what I want because I want it to reach to people. And mimi ninajua what I speak is not that something which is abusive. So my people, mimi what I can just urge, let us be realistic at some point. Na utajiri wako usifanye ni kama unaona yule ambayo ako chini anakaa sijui kama kitu gani, unamchukulia vitu zake, you just mock that person. Remember, one day I might be at the top. Just watch the pace. God is in control of everything. So bye bye, my people. Continue subscribing, continue sharing.